Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya Vijijini mkoani Mbeya, Getruda Japhet Lengesela amekutana na wanawake wa Chadema Bawacha tawi la Mwashiwawala kata ya Iwindi na kuwahimiza kwenda kuwa chachu ya kuleta mabadiliko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza na wanawake hao pamoja na viongozi wa chama hicho kata ya Iwindi, Getruda amesema kuwa ikiwa wanawake watahamasika na kuamka kwenda kuchagua viongozi wanaowataka, mabadiliko yatatokea kwa wananchi kupata viongozi wanaowataka kwa ajili ya kuwatumikia. Aidha, Getruda amewataka wanawake kujiamini na kwenda kuomba kura kwa wananchi wote bila kujali tofauti zao za kisiasa wala za kidini na kukemea lugha mbaya wakati wa kuomba kura hususan kwenye kampeni. Nikinukuu hapa alichokisema Getruda, amesema nataka niwaambie kitu wanawake, mkimkwaza huwezi kufanikiwa, kwa hiyo twende vizuri na wanawake. Lakini pia wanawake tunaweza, kwa hiyo twendeni tukatafute kura, hata kama kuna mtu alikuwa anakutafuta tafuta ila yuko kule CCM, waambie nitakuwa na wewe, ila kura peleka pale kwa Deusi, mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema. Kwenye jimbo langu Mbeya Vijijini sitaki matusi. Unakuta mtu anasimama jukwani, mara Magufuli amefanya nini, mara Magufuli ni nini. Mtu alishakufa na Biblia inatuambia tusihangaike habari za waliolala, yaani marehemu. Mara o Njeza kafanya kile, ya nini hayo? Hao akina Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, tuachieni sisi, wewe nenda kaseme kero za hapa Mwashiwawala Iwindi kwamba wananchi wana kero hizi na hizi na namna ya kuzitatua, lakini sio matusi. Na mimi nikikubaini mtu wa matusi nitakushusha bila kupepesa macho. Kwa upande wake, mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Mbeya Vijijini Ruthi Mwampunga amewataka wanawake hasa ambao wamejiunga na Chadema hivi karibuni kutoogopa chochote, badala yake wasimame kuwa sauti ya jamii inayowazunguka kwa kuwa BAWACHA ndiyo chimbuko la mabadiliko. Naye mwenyekiti wa Chadema kanda Iwindi Deus Michael Mgani, ambaye pia amegombea mwenyekiti wa kitongoji cha Mwashiwawala, amesema kuwa kata yake imesimamisha wagombea wenye kwa uwenyekiti wa kijiji katika kijiji vitano kati ya 10 vya kata hiyo pamoja na wagombea wa nafasi nyingine, na kwamba wamejiandaa ipasavyo na kampeni ili kushinda uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Hicho ndicho ambacho Getruda ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kitaendelea kuanzia Novemba 20 mpaka Novemba 27, ambapo itakuwa ni siku ya kuweza kuhakikisha kura basi zinahesabiwa na wagombea wanatangazwa nani ambaye atakuwa ameshinda kwenye vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Mimi ni Ezekiel Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.